Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema chama hicho hakiwezi kutetereka au kufa kwa kiongozi au mwanachama wake kuondoka. Amesema kuna mkakati mkubwa unaotumia fedha unaofanywa kuwalaghai viongozi na wanachama wake kukihama chama hicho. Kauli hiyo ameitoa leo baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa chama hicho Patrobas Katambi kutangaza kujiunga na CCM. Akizungumza, Mbowe amesema pia tuko strong enough. Sio mara ya kwanza watu kuondoka, hivyo wanachama wetu wasiogope, waendelee kujenga chama na kuendelea na kampeni za udiwani. Huwezi kutetereka kuondoka kwa Katambi, si hivi hivi. Ushawishi wa fedha umetumika, ingawa ni haki yao, ila hao hawaondoki kwa mapenzi yao na hilo halina ubishi. Badala ya nguvu ya fedha kuzielekeza kujenga viwanda, wao nguvu wanazielekeza kushawishi viongozi wetu. Wamewashawishi wengi na Katambi ni miongoni, ingawa wengine wamekataa. Mbowe amesema Katambi alikuwa katika majukumu ya chama na aliwaaga wenzake anakwenda kumuuguza mama yake mgonjwa, hivyo akakatiwa tiketi ya ndege. Kumbe alikuwa anakwenda kukamilisha dili ambalo naambiwa limetumia saa 48 hivi kukamilika. Amesema Chadema ilipofikia haiwezi kufa kwani imejengeka na hapo wapo walioondoka, lakini mpaka sasa kimeendelea kuwako. Mbowe amesema mwitikio wa wananchi katika kampeni za udiwani kwenye kata 43 umeishtua CCM, ikiwamo kuhama kwa aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu. Tafadhali bofya kitufe cha subscribe, like na kucomment Gilly Bonny Online TV.